Mzigo unaanza, kuna huyo dada hapo anaitwa Blessing. Sasa yeye alikuwa anafanya kazi kwenye hilo duka la nguo hapo. Siku hiyo alikuwa amechelewa, maisha ni magumu, mama yake anaumwa, anadaiwa kodi nyumbani. Sasa alikuwa anamkaribisha mteja, jamaa anaitwa Greg. Akamwambia, "Saa, hebu karibu sana kwenye duka letu la Dosdon. Unahitaji nini nikupe?" Jamaa akamwambia, "Ngoja niangalie ninachohitaji alafu nitakwambia." Dada akawa anaendelea kumuonesha tu vitu. Kuna hili shati, kuna hiki, akawa anamwambia hapana, sihitaji hivyo vitu na unionyesha. Akamwambia, vipi, kuna mzigo wote ambao hamjaufungua, nataka niuone kwa sababu nataka vitu vipi ambavyo havijawahi kuwa displayed hapa. Nataka kitu unique kabisa. Dada baada ya kusikia vile akaambia, wewe nimekuonesha nguo nyingi hapa, uliniambia kwamba uhitaji. Alafu sasa unaanza kuniambia sijui nguo ambazo sisi hatujaziweka hapa. Wewe za nini? Eh? Wewe mbona kama sio mteja wewe? Akaambia, mbona unaongea na mimi hivyo? Mbona uporudi sana? Wewe mhudumu gani ambaye unauza nguo unakuwa na kauli za ajabu ajabu? Akaambia ndio hivyo. Kama uhitaji ondoka bana. Akawa anamuongelea na Kiyoruba pale. Jamaa akawa anamuuliza, hivi wewe upo nomo kweli? Upo sawa sawa? Akaambia nipo sawa sawa, ondoka tu. Mshikaji akawa anaondoka, lakini kwa bahati mbaya bosi huyo dada ndo alikuwa anatokea pale. Jamaa akaambia, madam, wewe ndo una run hii space? Akaambia eh, kama unataka wateja wao waongezeke kwenye ile duka basi mfukuze huyo dada asifanye tena kazi hapa. Dada akaambia, wewe Blessing, nini kimetokea? Mbona mteja anaondoka alafu anatoa kauli za ajabu vile? Sasa nakwambia hivi, yule akiondoka asiponunua hapa basi mimi na wewe ndo tumemalizana, yani unaona wewe nakufukuza kazi. Nenda kamuombe arudi, asiporudi hakuna kitu ambacho unapata. Dada akawa ametoka nje pale anambia, saa please naomba urudi. Mshikaji akumsikiliza kama ameondoka. Sasa anaingia dukani hapo, huyo bosi wake anamtolea kibegi chake anaambia ondoka, sasa kabisa ukuona kwa sababu wewe unaongea kauli mbaya kwa wateja. Dada amechoka zake, anarudi kazini na kukutana nao rafiki yake anaitwa Solo. Huyo mshikaji alikuwa akimpenda sana dada, sema ndio hivyo, hajakubaliwa bado licha ya kuingiza ndogo ndogo. Mshikaji kana anamwambia, hey, Blessing unaendeleaje? Akaambia hebu niache leo sina mudi kabisa kwa sababu nilipotoka kwa mambo yameharibika. Akaambia kuna shida gani? Naweza nikakusaidia. Akaambia nimefukuzwa kazi. Oh, pole sana. Acha ni namna ambavyo naweza nikapambana ili nikupe kazi. Wakati mwingine tunamwona Solo amekuja hapo akawa anamwambia kuwa bwana, nimepambana kadri ninavyoweza, kuna mgahawa hivi unahitaji wahudumu, kwa hiyo nimerecommend jina lako pale, kwa hiyo naamini kwamba utapata. Akaambia Solo, asante sana. Basi kaongea nao vizuri tena, waambie kwamba mimi nahitaji hiyo kazi iwe isiwe. Akaambia usijali, mimi nishaongea nao, wewe utapata tu kazi, acha niende hivi, nitakuja kukupa mrejesho wa mwisho. Dada akawa amefurahi sana pale, kwa sababu kodi pia ilikuwa inakaribia kumalizika. Sasa akawa ameanza hiyo kazi ambayo ametafutiwa na Solo. Siku hiyo anatoka hapo kwenye huo mgahawa anakutana na mshikaji huyo ambaye alisababisha afukuzwe kazi. Akaambia wewe kijana, wewe si ndio ambaye tulikutana kule kwenye duka, nilikuomba kweli, rudi rudi rudi, usije ukasababisha nifukuzwe kazi. Akaambia ah, basi pole sana kwa sababu sikuwa najua kwamba kweli umefukuzwa kazi. Akaambia kashanifukuza na unaona hapa sasa hivi nimepambana, nimekuja kwenye hii restaurant ninafanya kazi hapa, na sikuwa natamani hata kukuona kwenye maisha yangu, wewe ni mtu wicked sana. Sasa asichokijua kwamba mshikaji alikuwa ndo bosi wa hiyo restaurant. Sasa hapo alikuwa ameenda kukutana na bosi kwa mara ya kwanza, amepeleka maji. Jamaa anapinduka hivi, sister anashtuka, anaambia ah, saa pole, saa samahani, samahani sana, naomba unisamee sana kwa kutolea maneno machafu, naomba unisamee mno, sikujua kama wewe ndo bosi wangu, naomba unisamee sana. Akaambia hebu chukua kile kilichokuwa chako au uondoke, mimi sihitaji kuzungumza na wewe. Sasa dada baada ya kuambiwa vile akajua kuwa amefukuzwa kazi, so akawa amerudi nyumbani, amekutana na Solo hapo. Solo akamwambia usijali, naweza nikakutafutia kazi nyingine pia. Sasa kesho yake akaitwa tena na meneja kazini, amefika hapo amekutana na mshikaji. Mshikaji akamwambia vipi? Akaambia saa nimekuja, nilijua kwamba umenifukuza kazi baada ya kuniambia nitoke kwenye ofisi yako. Akaambia hapana, sijakufukuza kazi, lakini nimekuajiri official, kwa hiyo utafanya kazi hapa kama mhudumu. Akaambia saa asante sana, akawa amepiga na magoti pale kumshukuru, ama amedidibia chini kidogo. Wakati mwingine mnamuona mshikaji huyo Greg anaongea hapo na mchumba wake kwenye simu ambaye alikuwa abroad, yupo nje ya nchi, yupo Uingereza, anasoma zake masters. Kuna hiyo siku mshikaji alikuwa ameingia hapo, anaambia mbona hii sehemu inaonekana kuwa chafu chafu? Anamuuliza huyo dada Bless, akaambia saa nilitoka tu kidogo, nilienda chooni. Akaambia kwa nini kila siku una excuse? Sasa nakwambia hivi, kuanzia muda huu utakuwa unasimama hapa unakaribisha wateja. Akaambia saa hiyo ni kazi yangu mpya. Akaambia hiyo ni kazi yako, nimekuongezea, utafanya kazi yako mama, lakini pia utafanya na hiyo kazi ya kukaribisha wateja. Kama uhitaji unaweza ukaondoka kwenye mgahawa wangu. So dada akaanza kazi mpya kukaribisha watu pale. Siku hiyo anarudi nyumbani anakutana kuna kufuli kwenye chumba chake, anaanza kupiga makelele. Nani kaweka kufuli kwenye mlango wangu hapa? Mama mwenye nyumba akawa ametokea pale, anambia ndio mimi nimeweka, unasemaje? Niambie pesa yangu ipo wapi? Akaambia mama, samahani, good morning. Nitakupa pesa yako. Mambo tu yameenda vibaya, unajua nauguliwa, mamangu anaumwa, inabidi nitoe pesa kule. Akaambia ndio hivyo, mimi sasa sitaki kusikiliza tena ngonjera zako. Kama hujanipa pesa basi hapa unahama, na siwezi kufungua mlango mpaka utakaponipa kodi yangu, yani funguo naimeza. Sasa baada ya kuwa amefungiwa chumba chake, dada hakuwa na namna, akaamua kuja kulala huko ofisini. Sasa kwa bahati mbaya siku hiyo mshikaji wa Greg, bosi wa kampuni, alikuwa amesahau baadhi ya vitu kwenye kompyuta yake ya kazini, kwa alikuja kwa ajili ya kukopi baadhi ya mafaili. Sasa wakati anatoka akawa amekutana na huyo sister hapo, anaingia yani, alafu alikuwa na nguo kwa ajili ya kujifunika. Akamwambia Blessing, hujaondoka mpaka muda huu, ina maana unalala hapa? Akaambia hebu njoo tuzungumze. Kwa akawa amekutana naye mahali hivi, wakawa wanapiga story. Naambia hebu nieleze nini kinakusumbua mpaka umefikia kulala pale? Akaambia mamangu anaumwa, ile mshahara ambao mmenipa sikulipa kodi, kwa hiyo nilienda kulipa matibabu yake, na baada Baada ya hapo sasa nimekuwa nikiishi maisha magumu kwa sababu kodi yangu ilishaisha. Kwa mama nyumba ameamua kufanya hivyo alivyofanya. Mshikaji akamwambia basi usijali, kesho nitafanya maelekezo kuhakikisha kwamba unapata pesa at least chochote kitu kwa ajili ya kuhakikisha unalipa kodi. Sasa siku hiyo mshikaji alikuwa amemuita dada, alikuwa amemuelekeza sekretari kwamba huyo sister akija hapo aitwe ofisini kwake. So dada kama ameingia ofisini hapo akamwambia, sasa nimesikia kwamba unahitaji kuniona. Akamwambia nahitaji kukuona. Sasa jamaa alikuwa kama ana mawazo hivi. Akamuuliza, mbona kama unaonekana kuwa haupo sawa? Mshikaji akasema, ah, unajua bana, kwa sasa tunakaribia kufunga restaurant kwa sababu biashara sio nzuri kabisa, yani mauzo hayaendi kama ambavyo inatakiwa, kwa hiyo tunaingia hasara kila siku. Dada akasema, ah, kwa hiyo sasa unataka ufunge? Eh, tunataka tufunge. Hatujui namna gani ambazo tunaweza tukafanya kuhakikisha biashara inakuwa. Tunapata recommendation nzuri kwenye mitandao ya kijamii, lakini uhalisia wa biashara haupo hivyo. Sister akawa anatoa idea pale, naambia sasa unaonaje kama tukiweka labda kuna siku maalum ya kupika pilau, lakini pia tuweke discount labda kwa siku maalum, yani mtu akija anapunguziwa 20%. Hiyo inaweza ikasababisha watu waje kwa wingi, kwa sababu watu wengi wanapenda vitu vya bei rahisi, wanapenda discount. Tunaweza tukafanya hivyo vitu. Mshikaji pale zile idea zikawa zimemuingia sana, akamwambia inaonekana idea zako nzuri sana, zinaweza zikatupa faida. Basi kuanzia sasa wewe utakuwa in charge wa hizo idea, niandikie pale tuhakikishe tunaziimplement kwenye restaurant. Kwa baada ya pale kweli biashara ikawa nzuri sana. So mshikaji akawa amemuita siku nyingine hapo, anamwambia dada kwamba bwana, nimefurahishwa sana na namna ambavyo unafanya kazi na biashara inazidi kuwa nzuri. Kwa hiyo nafikiria kukupa position fulani hivi kwenye ile restaurant ili uweze kufanya kazi zako kwa uhuru kabisa. Kesho yake asubuhi kweli bwana akawa ameita wafanyakazi wote pale, alafu akasema kwamba kuanzia leo Blessing ndo atakuwa manager wa kampuni. Kwa hiyo pale wenzake wakawa wanampongeza, wanaambia wewe umempa nini boss? Akaambia ni Blessing tu, ni baraka tu za Mungu ndizo ambazo zimefanya nichague, hakuna namna. Na siku hiyo akawa amemsindikiza mpaka nyumbani, sehemu ambayo anaishi, na gari lake la milioni 700, 800 au 300. Endelee. Sasa jamaa pia kuna kipindi hakuwa yupo sawa, yani alikuwa anaumwa. Kwa hiyo dada pale akaenda akawa anamjali, anampa supu, anampikia, anamfanya awe sawa, anahakikisha kwamba anakunywa dawa kwa sababu ndo bosi wake, hakuna namna. Sasa kuna hiyo siku alikuwa amemwita tena nyumbani kwake, akamwambia bwana, nimekuita hapa leo, nataka nikushukuru kwa namna ambavyo ulinihudumia kipindi ninaumwa. Kwa hiyo nimekununulia hii zawadi ndogo. Akawa amemnunulia zawadi ya kimkufu cha dhahabu ama kibangili cha dhahabu. Akamwambia saa, mbona hii zawadi kubwa sana? Akamwambia usijali, ni namna yangu tu ya kusema asante kwa sababu wewe ulinihudumia vizuri wakati ambao nilikuwa naumwa. Akamwambia nashukuru sana. Mshikaji akamwambia unajua nini, wewe ni mwanamke mzuri sana, mwanamke ambaye una kila kitu, na mimi nimefanya hivyo ku appreciate kazi yako ambayo umenifanyia kwenye restaurant yangu, lakini pia una moyo wa dhahabu kwa sababu umekuwa ulinihudumia kipindi chote hicho ambacho nilikuwa sijisikii vizuri. Hasa yale maneno wakati anazungumzwa pale, ghafla mshikaji akajikuta anamsogelea dada, wanasogeleana, likapigwa kisi fulani hivi la kuchamba mbea, kisi mchambuko, kisi mchunuko. Baada ya pale dada akawa ameshika mdomo wake anasema sorry, sorry. Akaambia huna haja ya kusema samahani. Akaambia samahani sana, so no, naomba niondoke. Jamaa akaambia subiri nikupeleke. Akaambia sasa hapana hapana. Dada akachukua begi lake pale kwa aibu, akawa ameondoka zake. Sikashakisiwa bwana. So amerudi nyumbani hapo kinawaza kinye kinacheka kiputa ndani yani, anakumbuka lile kisi, kisi la Elia Solomoni hilo, hatari sana. Haya bwana. Sasa wakati mwingine kuna hiyo siku tunaona hapo kuna ndege aina ya Boeing 777 777 linatua ndani ya Lagos Nigeria, na baadaye mlango ukawa umegongwa pale, jamaa aenda kufungua, anaingia huyo dada anaitwa Morayo. Sasa huyo ndo mchumba wake ambaye alikuwa anawasiliana naye kwenye simu ile siku na ambaye ndo alikuwa anasoma masters huko Uingereza. Sasa alikuwa amemfanyia surprise. Jamaa akamwambia inawezekanaje umekuja alafu kunipa taarifa kuwa unakuja? Akamwambia nitaka nikufanyie surprise. Jamaa akamuuliza vipi masomo yaliendaje? Akamwambia alienda vizuri. Sister akanamuuliza mbona uonekane kama unafurahi hivi baada ya kuniona? Akamwambia hapana, nina furaha lakini umenishtukiza, kwa hiyo bado kichwa changu kina process. So akawa amemchukua dada pale amempeleka ndani. Kesho yake asubuhi ameenda naye hapo ofisini. Baada ya kufika akasema jamani, habari zenu. Akamkuta Blessing akiwa na huyo dada hapo anaitwa Brenda. Akasema kuanzia leo huyu mnayemuona hapa anaitwa Morayo ndo atakuwa new manager, cheo ambacho alikuwa nacho huyo dada Blessing. So akasema ndio hivyo kama mlivyosikia jamani, mimi naitwa Morayo na kuanzia leo nitakuwa new manager. Alafu huyu mchumba wangu alimekuwa akimtaja sana mtu anaitwa Blessing. Kati yenu hapo ni nani Blessing? Blessing akajinyoshea kidole akamwambia oh, okay sawa. Umemwona dada huyo jamani, dada kiunoni kapendeza, hatari hatari sana. Haya bwana. Sasa Blessing pale akawa amechoka sana kwa sababu ni muda mfupi kutoka hapo sasa, yani siku moja kabla alikuwa ametoka kukisi na mshikaji na rafiki yake hapo Brenda akana anamuuliza, hivi wewe ndio uliniambia kwamba huyo yule kaka ulilala kwake? Wewe ndio uliniambia kwamba yule kaka ulikuwa kwake jana. Inawezekanaje amekusaliti hivyo na amekupa cheo alafu anakupokonya baada ya udada kuingia? Dada ametoka hapo nje na mawazo, anaumia sana kwa kile ambacho kimetokea. Mshikaji akawa amemfuata, anamwambia naomba unisamee, naomba unipe nafasi ya kujielezea. Akaambia yani wewe unataka kujielezea nini eh? Unataka kujielezea nini? Umenikisi mimi alafu ulikuwa unajua kwamba una mchumba. Akaambia samahani, akaambia sihitaji kusikia samahani. Kwa kweli naomba kuanzia leo mimi na wewe tukae mbali kabisa, alafu chukua hichi kidde chako ulichonipa kama zawadi, sitaki kabisa. Sasa baada ya kuingia tu ofisini, kwa sababu huyo dada Morayo alikuwa mpende kabisa Blessing, so akamuita hapo akamwambia, nilikuwa napitia profaili za wafanyakazi na nikagundua kwamba wewe ulikuwa na diploma tu wakati unaajiriwa hapo, kwa hiyo una elimu ya kutosha, na usije ukadhania kwamba unaweza ukafikia popote pale kwenye restaurant, yani ukapanda ngazi za juu, una elimu hiyo. Kwa hiyo mimi binafsi ndio ambaye nina haki ya kufanya kila kitu, mimi ndo nina haki ya kuwa manager na kila kitu. Kwa hiyo kuanzia leo naomba ufuate kile ambacho nitakuwa nimekisema. Najua mpenzi wangu anakuamini sana, lakini huna chochote wewe. Akaambia asante mama, nimekusikia, naweza nikaondoka? Akaambia ondoka, sitaki kukuona. Kuna hiyo siku dada alikuwa ameweka zake pale bango la kwamba leo kuna special meal, yani mlo special. Dada ameenda pale, huyo Morayo akakitua kile kibao, akaambia unaweka nini hapo uchafu uchafu? Unadhania hii ni restaurant tu ya huko buka buka kwenu kwa yani mama ntilie? Hii restaurant yenye hadhi yake bwana. So alikuwa ameanza kusabotage kila kitu ambacho huyo Sister Blessing alikuwa amekifanya kuhakikisha huo mgahawa unakuwa mkubwa na unapata wateja baada ya kuwa umeenda chini.
Yale mambo ya kuzimazima data sasa yamekwisha. Richnet Solution wanakuletea bando za Halotel kwa bei rahisi kabisa. Jipatie GB 10 kwa shilingi 10,000, GB 13 kwa shilingi 13,000 na GB 16 kwa shilingi 15,000 tu. Huduma itakufikia popote pale ulipo. Kumbuka wewe ambao una mitandao mingine, Vodacom na Tigo watakuwezesha menyu itakayokuwezesha kupata bando jingi kwa pesa kiduchu. Piga namba ya simu unayoiona kwenye skrini ili uweze kuhudumiwa leo. Richnet Solution ndio suluhisho la matatizo yako ya bando.
Baada ya kufanya vile pia akawa ameondoa discount zile ambazo Blessing alikuwa amependekeza ziweke kwenye vyakula. So hapo Blessing akamfuata akamwambia, mbona umekuwa hivyo? Mbona unajaribu kuishusha hii restaurant? Kwa sababu hiyo discount ambazo tuliweka ndizo ambazo zilifanya wateja warudi. Akaambia, wewe una haki gani mimi ya kuzungumza mimi kwenye kuniangalia usoni alafu kunishauri? Una haki ya kunishauri wewe na una uwezo kwa sababu mimi nina masters, nimetoka Uingereza. Dada baada ya pale akaamua kuondoka zake. Sasa wakati mwingine mshikaji akamfuata dada Blessing mpaka nyumbani kwake hapo. Blessing hataki kabisa kumsikia, akawa anamfokea pale. Na muda huo Solo akawa ametokea pale. Solo akasema nini kinaendelea hapo? Mbona sikia unapiga makelele Blessing? Kila kitu kipo sawa. Baada ya mshikaji tu kuingia hapo, huyo Greg akawa ameondoka zake kwa sababu alijua kabisa huyo cholo chizi anaweza kumfanyia chochote kile. Sasa kuna hiyo siku asubuhi hapo mshikaji alikuwa anaenda zake kazini, dada alikuwa yupo zake sebuleni ametulia ama sitting room. Sasa simu yake ilikuwa inaita, alafu ilikuwa charge. Kwa hiyo jamaa akawa amemletea simu akamwambia Soni anakupigia simu. Sasa dada wakati anapokea ile simu alikuwa na wasiwasi sana. Mshikaji akamuuliza, vipi wewe uko sawa? Akamwambia niko sawa tu. Vipi sasa mbona upokee hiyo simu? Akamwambia nitapokea usijali. Jamaa akawa ameondoka zake ba. Baada ya mshikaji tu kuondoka, dada akachukua simu akapiga, akamwambia wewe Jack, nilikwambia kwamba usinipigie simu wewe. Mimi naye sikutaki bana, mbona unalazimisha mimi tuwe pamoja? Yale ambayo tulifanya Uingereza yaliishia kule, mimi sitaki kabisa. Sasa hivi nipo kwenye mahusiano yangu. Sasa tunagundua kwamba dada alikuwa na cheat yani, ama aliwahi kucheat wakati yupo Uingereza, mshikaji akiwa naye mbali kabisa. Sasa tunakuja hapo siku nyingine, dada amefanywa kuwa mfanya usafi mbali ya kuwa mhudumu, yani anafanya kazi ya hudumu lakini pia anafanya kazi ya mfanya usafi. Mshikaji Greg kama amepata taarifa, amekuja hapa anamfokea huyo Morayo, anaambia mbona umefanya maamuzi ambayo mimi hukunishirikisha, kwa nini umemfanya Blessing kuwa mfanya usafi eh? Akaambia hapana, mimi nilimfukuza mtu wa kufanya usafi, alafu niliona huyo Blessing wako hana kama kazi nyingi za kufanya, kwa hiyo nikaamua kumfanya awe mfanya usafi ili tumtumie vizuri. Kuna hiyo siku kuna mshikaji amekuja hapo ameagiza chakula vizuri, amekula. Baada ya kuwa amekula akawa ameenda chooni, na baada ya kutoka chooni sasa akaenda kumaliza chakula alichokuwa anakula, alafu akalipia. Baada ya kufanya malipo akawa ameondoka zake. Sasa tunamuona Blessing yupo hapo anazungumza na rafiki yake Brenda, anamwambia bwana, yani hata sielewi kwa nini huyu madam ananichukia hivi, yani kunifanya mimi kuwa mfanya usafi chooni. Ah, kwa kweli sasa unapiga story. Ghafla yule mshikaji ambaye alikuwa ametoka kula hapo muda sio mrefu akawa amerudi tena, akasema jamani, mnaendeleaje? Salama bana, wakati nimekuja hapa kula nilisahau saa yangu ya dhahabu kule chooni, lakini sijui sasa kama itakuwepo au vipi. Dada akasema sijaona saa kama hiyo kwa sababu mimi ndio ambaye nilikuwa nimesafisha huko chooni, kwa sijaona saa ya dhahabu. Mshikaji akawa ameenda chooni ili kuthibitisha, ametoka hapa anasema jamani, ile saa yangu ya thamani sana itakuwa mmeiba. Akana alalamika pale, akazua makelele. Ghafla tunamwona Morayo anatoka ofisini kwake amekuja, anasema nilikuwa nimeenda chooni alafu nikasahau saa kule wakati nanawa mikono kwa sababu niliivua, lakini tangu muda huo na baada ya hapo sijaona saa yangu tena. Alafu huyu dada ndo alikuwa anasafisha kule. Jamani, naombeni saa yangu isipokuwa hivyo mimi nitawapeleka polisi, nitaenda kuwashtaki. Mnajua ile saa ina thamani ya dola 50,000, zaidi ya milioni 100 za Kitanzania hizo. Akana alalamika pale. Morayo akawa anasema hivi, wewe Blessing kweli hujaiba hiyo saa? Akasema sijaiba mimi jamani. Sasa wakati yale mazungumzo yanaendelea, huyo Brenda akawa anasema Blessing, sema ukweli bwana, sema ukweli au mpaka niseme eh? Akasema ah, jamani mama, mimi sitaki kwenda polisi, sitaki kwenda jela, naomba niseme ukweli. Morayo akamwambia sema ukweli nakusikiliza. Akaniambia Brenda sema ukweli nakusikiliza. Sasa Blessing akawa anachanganyikiwa, ah, na huyu anazungumza nini? Dada Brenda akasema mimi nilimuona bwana Blessing anaweka Saa ya dhahabu kwenye kipochi chake. Blessing akasema, wewe Brenda, una akili kweli wewe? Akasema, eh, nimekuona, hebu kuchukua kibegi chake tuone. So akachukua kibegi, walivyochukua kibegi ile wakamwaga pale vile vitu, kweli bwana, saa ya dhahabu ikaonekana. Kwa hiyo Blessing ikaonekana kuwa ni mwizi. Baada ya pale Moraa akamwambia mshikaji kwamba samahani sana, haitojirudia tena. Akaambia njoo ofisini kwangu, anamuita Blessing. Akaambiwa ehe, tuambie, unasema wewe sio mwizi, hiyo saa ilikuwaje mule kwenye kipochi chako? Alafu mshikaji huyo Greg pia akasema tumeona CCTV camera, huyo mshikaji alienda kule chooni akiwa na saa yake ya dhahabu na baada ya kutoka hakuwa nayo, maana yake alisahau, alafu wewe uliichukua. Yaani kwa nini umekuwa mwizi? So wakampointi kama mwizi, alafu siku hiyo akawa amefukuzwa kazi pale. Lakini zote zilikuwa ni plani za Morayo hizo. Dada amerudi nyumbani, anazungumza na bi mkubwa wake na alalamika sana, lakini hakuna namna, ndio mambo ameshatokea. Siku hiyo dada yupo zake hapa ofisini kwenye restaurant kama manager. Kuna mshikaji hapo anaitwa Jack anaingia, ambaye aliwahi kuwa mchumba wake ama mpenzi wake wakati yupo Uingereza. Dada akawa ameshangaa hapa, anaambia Jack, unafanya nini hapa? Nimeshakwambia kwamba mimi sikuhitaji, alafu naomba uondoke muda sio mrefu, kwa sababu hii sehemu nipo na mpenzi wangu mimi. Mshikaji akamwambia unajua nini, mimi na yeye hatuwezi tukaachana, hatujakoseana popote pale, kwa nini nikuache? Mimi sitaki bana. Dada akanaambia nakuomba sana uondoke. Mshikaji akawa analazimisha pale, alafu mwisho wa siku akamsogelea akampa maneno matamu, alafu akamkisi shavuni. Sasa wakati yale yanaendelea, kumbe mshikaji huyo Greg alikuwa ameshuhudia kila kitu, akawa amewaambia pale, jamani, nini kinaendelea hapa? Dada pale amekosa maneno ya kuzungumza. Mshikaji huyo Jack akawa anauliza huyu nani? Akaambia babu yako mshenzwe. So Greg akawa ameondoka zake pale kwa hasira, kwa sababu amefeel kuwa amesalitiwa. Dada amechanganyikiwa, hajui afanye nini. Jamaa Greg yupo nyumbani hapo anakunywa zake pombe. Dada akawa ameenda kumsogelea. Mshikaji akaangalia mkono wa sister, alafu akawa amekumbuka namna ambavyo alikuwa amekisiwa kwa hisia kule kazini. Akamwambia toa mkono wako kwenye bega langu. Dada akawa anambia samahani bana. Akaambia sitaki nikuone hapa, ondoka nyumbani kwangu, kwa kila kilichokuwa chako uondoke. Kweli bana, sister akachukua begi lake, huyo akawa ameondoka zake na mashauzi yote akawa ameishia hapo. Sasa siku hiyo tunamuona huyo Brenda amekuja hapo kwenye ofisi ya mshikaji, akawa anamwambia boss, kuna kitu nataka nikueleze. Akaambia nini ambacho nataka unieleze? Naambia kuna kitu ambacho ni kinaniumiza sana moyoni. Akaambia ni kuhusiana na Blessing. Niambie nini kimetokea? Yupo sawa? Akaambia yupo sawa, lakini ile saa ambayo alikuwa ameambiwa kuwa ameiba, hakuwa ameiba, hakuwa mwizi, lakini Madam Morayo ndio ambaye alifanya hayo yote. Aliniita ofisini akaniambia nishirikiane naye kuhakikisha kwamba tunamkamatisha Blessing kwa sababu yeye analala na wewe, kwa hiyo ndo maana amepata nafasi ya kuwa acting manager. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunamsabotage, anafukuzwa kwenye kampuni, alafu mimi ndo nitaendelea kubaki hapa, lakini pia mimi nitaendelea kupata privilege, na nikikataa basi yeye atanifukuza kazi. Kwa baada ya pale mshikaji akamwambia kama ni hivyo basi wewe nimekufukuza kazi kuanzia leo. Akaambia sawa, sio kosa langu, ni Madam Morayo ndio ambaye alisababisha hayo yote. Akaambia ondoka kwenye ofisi yangu kwanza, sitaki kukuona. Wakati mwingine mshikaji akawa amekuja hapo kukutana Sister Blessing. Blessing akaambia sihitaji kabisa kuongea na wewe, akaanza kupiga makelele. Solo na washikaji zake walikuwa wamefika hapo, jamaa akakimbia kwenye gari akaondoka zake. Akawa anajaribu kumpigia simu ili azungumze naye, lakini dada hapokei simu kabisa. Sasa Brenda ikabidi aje hapo kwa sister amwambie ukweli juu ya kile kilichotokea, kwamba ni kweli anajua kuwa yeye sio mwizi, lakini alishawishiwa ama alilazimishwa kufanya vile alivyofanya ili kusema kwamba dada ameiba ili kumkamatisha, na hilo lilikuwa ni maelekezo ya Madam Morayo. Sasa baadaye tunamuona Greg amekuja hapo anazungumza na Solo kwa sababu ni rafiki yake sana Blessing, anaweza akamsikiliza. Kwa akamwambia bwana, mimi nahitaji nizungumze naye, niongee naye tu kidogo. Sasa Solo akamwambia ni kweli unajua dada nampenda sana yule, lakini kwa sababu wewe naona ni mwanaume mzuri, mimi nitazungumza naye, nitakutanisha naye, nitafanya akusikilize. Kweli bwana, siku hiyo usiku Solo pale akawa amekutanisha na mshikaji akaenda kutema cheche, akamwambia nisamee sana. Dada akawa amelalamika kweli kweli, kwa sababu nyakati ambazo alitegemea mshikaji amtetee hakuweza kabisa kumtetea. Akamwambia mimi ndo mwanamke ambaye nakuhitaji, nakutamani, natamani tuwe wote, sina mtu mwingine ambaye nipo naye. Sasa dada akamwambia okay sawa, kama ni hivyo basi haina shida. Kwa mwisho wa siku akawa wamehagi pale, wamekumbatiana, akamwambia utaniumiza kweli? Sitokuumiza, usijali. Baada ya pale maisha kama yamebadilika, dada amependeza zake, na sasa hivi mahusiano tena mapenzi lishakuwa paja, penzi jipya. Siku hiyo mshikaji akawa amekuja kumtembelea kwa sababu jamaa alikuwa na biashara nyingine pia, amekuja kumtembelea hapo, anazungumza naye, wakawa wamekisi pale, alafu mambo akawa ameisha pale. Dada amekuwa meneja rasmi, mapenzi kama yote, jamaa anakuja muda mwingine ofisini, wanakisi hapo na kila kitu. Siku hiyo akawa amemletea kile kibangili ama akawa amemletea kile kibangili alichokikataa siku ile ama alichokivua siku ile baada ya kupewa zawadi. Basi wamekisi hapo, nakupenda nakupenda sana nakupenda pia. Mwisho wa siku ndoa ikaja kupita na watoto wakazaliwa kama ubwabu. Mimi naitwa Mustafa Mtupa. Wewe ambao umetazama hadi wakati huu, basi nikwambie tu unaweza kujishindia bando la GB 10 kwa mtandao wote ule ambao unatumia. Kila mwezi tunatoa shabiki mmoja ambaye atashinda bando la GB 10 kuweza kuperuzi internet. Cha kufanya ni kucomment mara nyingi zaidi, kulike mara nyingi zaidi, lakini pia kutazama video nyingi zaidi. Mimi naitwa Mustafa Mtupa, ngoma liko inaitwa When Love Find Me, na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.